Hatujakuja hapa msaa, tumekuja hapa kuinua vikundi ya wamama wetu, tumekuja hapa kuinua vikundi ya bodaboda, tumekuja hapa kuinua vikundi ndogo ndogo. Unajua, nilikuwa naona kwa mtandao, na mimi nataka mnyamaze jameni, nyamazeni. Hii pesa kidogo hii inawafanyisha mama, nyamazeni. Unajua, nilikuwa naona kwa mtandao kuna watu wanasema ati mnaenda Mathira kufanyia wamama empowerment, mbona msiende sijui wapi? Mimi nataka nikwambie wewe mtu wa mtandao, kama uelewi shida ya raia, shida ya watu ya bodaboda, shida ya watu ya mama mboga, wewe funga mdomo yako, fanya kazi yako. Na nataka niwaambie, hamwezi mkatustop. Mlijaribu kutustop tusiende kanisani kufanya harambee, tukafikiria tukaona huyu ni shetani karibu afike. Saa hii tumeanza hii ya bottom up, wameanza tena kusema oh, unajua hao watu sijui nini. Mimi nataka msikie watu wa Nyeri, William Ruto na Kithure Kindiki, wacha wajenge barabara, wacha wajenge soko, wacha watafute bei ya majani ya kahawa, wasukishe bei ya dola, wasukishe bei ya fertilizer. Lakini mimi na Wamumbi na Sabina Chege na Kururia na hao wengine, sisi tuwaletee pesa ya kwenda kuuza kwa hiyo soko. Tunakubaliana? Sisi tuwaletee pesa vijana boda boda wakuwe wengi, kila mtu ako na bibi, ako na watoto. Kama huna bibi, uko na ndugu yako, uko na dada yako, ama namna gani? Sasa mimi nawauliza, hii juzi tumekuja wa 2 years ago, tukawaambia mtupigie kura, pigia William Ruto kura, na nyinyi wote mkampigia kura. Hajamaliza mwaka 2, mnasikia wengine wanasema hapana, huyo mtu ni muongo, huyo mtu. Mimi nataka niwaulize, huyu mama alikuwa hapa na mimba, hiyo mimba alipata jana? Si alipata zaidi ya mwezi 9? Kitambo mtoto akuwe mkubwa, kitambo akule githeri, hiyo itakuwa mwaka ngapi? Sitakuwa mwaka ingine 3. Mimi nataka niwaombe na msikie, mtu asikudanganye. Wewe umepiga kura juzi, umepanga laini, alafu mtu anakuambia saa hii tena tuanze siasa 2027. Wewe utakaa mjinga sana. Saa hii ni wakati ya kuita Kururia, unaambia tunataka hii, unaambia Wamumbi tuletee hii, unaambia mwingine mtuletee hiyo, unaambia mwingine mtupange hapo. William Ruto akikuja hapa utuongezee hii soko, utuongezee hii barabara. Oscar Sudi akikuja hapa asotu wa mama, isipotosha tena nirudi tena, ama namna gani? Sema namna gani jamani? Wangapi wanasema hatutaki siasa ya haraka ya saa hii? Mnataka kazi. Ya pili, mimi nataka nipongeze huyu Wamumbi. Huyu mheshimiwa wenu ako na akili extra.
Hata leo hatujakuja Mathira, hatuendi Mogotio, hatuendi Kapsoit siasa. Tunaenda kutekeleza yale mambo tuliagana na nyinyi wakati wa kampeni. Sababu tulikuja hapa tukafanya economic forum ya Nyeri County, tukaambiana ya kuwa lazima tukipata serikali, Mungu akitujalia, tujenge masoko, tujenge affordable housing, tuboreshe bei ya kahawa, tuboreshe ya majani chai, tuboreshe ya maziwa. Kweli si kweli? Nyinyi mnajua na ni moyo andũ aitũ. William Ruto agithurwo 2022, kahawa, si nyinyi ni wakulima wa kahawa? Kahawa ilikuwa shilingi 50, ile ilikuwa bei bora zaidi shilingi 70, 70 shillings a kilo. Saa hii 1K 150. Gũkũ Nderwo factory yenyu ya Kieni mumelipwa 150 shillings a kilo. Hiyo ndio kazi mliuliza William Ruto awafanyie. Hakuna mahali Kenya, sio hapa tu Mathira. Ukienda hapa jirani yetu Embu na Kirinyaga, kuna factories wamelipwa 151, wengine 147, some 130. There is nowhere in Kenya where the price of coffee now is not above 100 shillings, up to 150 shillings, that up from 70 shillings only 2 years ago. Maziwa yenye tuliambiana tukaambiana, maziwa yetu ilikuwa inanunuliwa na KCC 30 shillings, 32 shillings. Leo maziwa is 50 shillings KCC per liter kwa mkulima, na KCC hata inanunua 53, shilingi 3 inaenda kwa transport, 50 inafikia mkulima. Hiyo ndio tuliwaambia, pesa wapi? Pesa wapi?
La mwisho, tukawaambia ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza itakuwa inaongozwa na program inaitwa Bottom Up Economic Transformation Agenda yenye tuliita BETA. Hiyo tulikuwa nasema wakati wa kampeni, bottom, bottom, bottom up haikuwa a campaign slogan. It was not mere campaign sloganeering. It was a plan for work, a plan to uplift the lives of the people, and that is what has brought us to Mathira today. To uplift mama mboga, to uplift wale vijana wetu wa bodaboda ili wakuwe na pesa yao mfukoni na waboreshe biashara zao. Soko zenye tuliwaambia, hatukuwa tujenge masoko for the sake of building markets. It is so that what we promised watu wa Kenya, ya kuwa yule mama mboga anachomeka na jua, yule anauza kwa barabara atatolewa kwa barabara aingie kwa soko ya kisasa. Si hapa Mathira Karatina soko ya Marikiti imeisha? Naambiwa ni rangi inapakwa, and very soon President William Ruto ama Deputy President Kithure Kindiki watakuja watufungulie hiyo soko ya Marikiti. Sisi tumesema mambo ya siasa iko na wakati wake, si ndio? Hata Biblia inatuambia kila kitu na majira yake. For us, we want to focus on the agenda that we promised the people of Kenya, the bottom-up economic transformation agenda. There are others who want us to engage in the politics of hatred and division. We want to tell them we have no time. Tutire na mathaa ma gũcindana siasa-inĩ cia kũrumana icio njĩtagwo mũka wa Ruto, niĩ ndetwo mũka wa Ruto bara ya kĩama bara ĩrĩke nĩ ndakena, kana tiguo? Nĩ tiguo andũ aitũ? Thĩ inyuĩ mũtikĩũĩ mũtumia wakwa no wa gũkũ Mathĩra, no ngĩtuĩke mũka wa mũndũrũme ũngĩ niĩ? Na no nginya tũikare hau thirikari-inĩ ya William Ruto.
Na nimwambie mwaka wa 2005 mimi nilikuwa kwa serikali ya Mwai Kibaki. 2005 watu wa Nyeri walikuwa wamekasirika na serikali ya Mwai Kibaki. Wakati ya referendum walikuwa wamekasirika kabisa sababu ya maendeleo haikuwako. Hii ya William Ruto miaka 2 ya kwanza tunaona maendeleo hapa Nyeri. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Nimwambie hii serikali inatuangalia, lakini sisi watu wa siasa wale wanajipendea mambo yao makuu, wanaenda wakikemea ile maneno wakisema hii serikali haijafanya kazi, sababu wanataka wafanyiwe kazi, sio serikali wenyewe wananchi wanataka wenyewe wafanyiwe kazi. Sisi tunataka serikali ya kufanyia wananchi kazi, hautaki serikali ya kufanyia mtu pekee, mtu mmoja kazi yake. Kwa hivyo nimwambie sisi tunaheshimu serikali yetu. Tuna kiongozi, kiongozi anaangalia maslahi ya wananchi, kiongozi wanaangalia kiongozi wa maslahi ya wananchi. Tuko na William Ruto, tuko na Kithure Kindiki. Nimwambie kitu moja, hamjaambiwa na mtu. Mimi najua nilikuwa kwa Kibaki. Mimi nilikuwa kwa Kibaki 2007. Yule mtu aliokoa Kibaki, na nyinyi hamjui, yule mtu aliokoa Kibaki huko kutoka nini ni deputy president. Hiyo kura mliona alitengeneza huko, akaambia watu wote watoke wote wafanyie Kibaki kura huko Meru ni Kithure Kindiki. Kwa hivyo mkiombea watu wote wa Nyeri, mkumbuke pale nini vile tulifanyiwa, tukarudia Kibaki akawa president wa nchi hii. Asanteni.
Mzuri ni yule anaunganisha watu wote. Huyu kiongozi wa Mumbi anaunganisha watu wa Mathira, Othaya, Meru na Kenya yote kwa jumla. Kweli si kweli? Hebu mpigieni makofi kwa sababu ya hiyo. Na hiyo ndio inaitwa mwongozo, na hiyo ndio mwongozo ambaye sisi kama wafuasi wa William Samoei Ruto tunafuata, kusikiza watu yetu, kuona vile watu wetu watakula, vile watoto wetu watasoma, kesho itakuwa namna gani. Hatuwezi kama sisi watu wa mlima, tume muda mwingi sana tumekaa hapa tukidanganywa sijui nini sijui nini. Sisi ni Wakenya kama wale wengine, na tuwezi kuingia kwa safina ambayo itatuacha watu wa Mount Kenya nyuma. Mama, mnataka tuachwe nyuma? Mnataka tuachwe nyuma? Ule hataki kuwa tuachwe nyuma, inua mkono nione.
Kwa hivyo tusafiri pamoja na Kenya yote, si ndio? Tukiongozwa na William Samoei Ruto. Sasa ndugu zangu, mimi sitaongea sana, mimi nitasema kitu tu moja. Dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Mimi nimekaa na hao watu wengi sana hii Kenya, nimewajua wote, nimeenda Ukambani, nimeenda Kisii, nimekuja hapa. Sasa nimeona wote, nikaona wote, nimewachunguza. Mmoja ameenda amepiga pigwa kidogo, ametolewa nguo mbele ya watoto, lakini anawakaribisha hao watu wengine kwa hiyo mboma. Mtu kama my friend, sitaki kuongea zaidi hapo, mnajua vile mimi nasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana Wamumbi, endelea kufanya kazi namna hiyo. Wewe hatukuachilii, wewe ni mtu wa Mungu. Mutogore
Nĩguo ndĩrenda gũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ mwatũraga kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũrĩa thirikari ĩno nĩ inyuĩ mũtũmĩte ĩkorwo ĩ hau. Tiga nĩ kura cia Gĩkũyũ arĩa me Central Province nĩ nuthu ya arĩa maikaraga thĩinĩ wa Agĩkũyũ arĩa me Rift Valley nĩ nuthu ya arĩa
Na matowe igwe ya mwisho. Mimi kama mama county, wakati